Karibu katika mwendelezo wa simulizi yetu pendwa ya Mwiba Mdogo sehemu ya 31 ilipoishia wiki iliyopita. Kwa vile nilijua nitakutana naye uso kwa uso ofisini kwake, niliamini kuwa kazi itakuwa rahisi—nitafanya tukio na kuondoka bila mtu yoyote kujua, kisha nitatoa taarifa ya kifo mwenyewe. Baada ya kuusoma mchezo jinsi ya kukutana na Baba Mchungaji, niligundua kuwa licha ya kuwa mtu wa watu, bado alikuwa na vigezo vya kukutana na waumini kulingana na uwezo wao wa kifedha. Kulikuwa na viwango tofauti vya maombi binafsi, ambapo kila mmoja alilipia kulingana na mahitaji yake. Nilipanga kutumia milioni 1 kwa ajili ya maombi ya utulivu wa moyo, kwa kuwa nilijitangaza kuwa na fedha za kutosha. Tatizo langu pekee lilikuwa ni utulivu wa moyo. Kila mtu aliyekuwa akihitaji maombi ya faragha alilipa gharama maalum za kupangiwa siku ya kukutana naye binafsi. Baada ya kukamilisha zoezi langu na Baba Mchungaji, nilihamia kwa muuaji wa baba yangu Balize. Uchunguzi wangu ulionyesha kuwa ofisi yake ilikuwa Posta Mpya ndani ya jengo refu la Mkapa. Zamani ulinzi wake ulikuwa mkali mithili ya ule wa viongozi wa juu wa serikali, jambo ambalo lingeweza kunifanya niwe na ugumu wa kumuona au hata kuingia ofisini kwake. Lakini nilikuwa nimejipanga vya kutosha na nilijua ningemfikia kwa kutumia kivuli cha mfanyabiashara. Kama nia yangu ingekuwa ni kumuua tu, basi ningeweza kumvizia getini kwake na kumaliza kila kitu kabla hata ya mlango wake kufunguliwa. Lakini sikutaka tu kumuua. Nilitaka kila aliyeshiriki kudhulumu pesa na uhai wa wazazi wangu apate malipo yake yote, pesa na uhai wake. Mpango wangu ulikuwa wa aina mbili. Mmoja ungemlazimisha Balize kulipa pesa zote alizomuibia kwa riba kubwa, kisha afe, na mwingine ulikuwa dharura iwapo hali yake ingekuwa ngumu. Hata hivyo, nilitaka kifo chake kisiwe cha kawaida. Alitakiwa kupitia mateso makali zaidi ya yale aliyomsababishia baba yangu. Nilihakikisha kuwa kabla ya kila mmoja aliyeumiza kufa, anailipa familia yangu kila senti aliichukua kwa udanganyifu. Uchunguzi wangu ulionyesha kuwa pamoja na utajiri wake, Balize alikuwa na udhaifu mmoja: alipenda wanawake wazuri. Kwa kuwa nami nilikuwa mashallah, kwanza nilipanga kwenda kuonana naye ofisini kwake. Najua mnajiuliza nikifika kwake nitazungumza nini? Usiwe na haraka, twendeni pamoja ili mjue kila nililofanya nililipanga likapangika, hasa kwa kila aliyeniumiza roho. Nilijitengenezea business card ya kampuni inayojihusisha na uwezeshaji wa wakulima na kuwatafutia masoko ya nje. Nilivaa suti ya gharama kubwa, nadhifu, pamoja na miwani nyeupe usoni, na kwa hakika nilionekana kuwa mfanyabiashara makini mbele ya macho ya watu. Baada ya kufanya uchunguzi wa kutosha kuhusu utaratibu wa ofisini kwake, nilihamia kwenye kasri lake huko Mikocheni B. Niligundua kuwa baada ya tukio la mama yangu kumvamia na kumjeruhi jicho, ulinzi wake ulikuwa umeimarishwa. Awali geti lake lilikuwa likifunguliwa na walinzi au wafanyakazi wake, lakini baada ya tukio lile alibadili mfumo wa kuweka geti la kisasa linalofunguka lenyewe gari linapokaribia na kisha kujifunga. Mabadiliko yale yalinipa changamoto katika mpango wangu wa kumvizia mlangoni, lakini bado niliamini ningefanikisha azma yangu. Baada ya kupanga na kupangua jinsi ya kumalizia mlangoni na kuona ugumu wake, bado niliamini ninaweza kufanikisha zoezi lile lile pale pale mlangoni. Ilionyesha baada ya kifo cha mama, walipunguza ulinzi kwa kuamini aliyekuwa akiwatia hofu wamemmaliza.
Tukio la marehemu mama yangu kumshambulia Balize na kumtoboa jicho moja, ulinzi ulikuwa mkubwa sana na wala hakutakiwa mtu yoyote kuwa karibu na nyumba ile zaidi ya mita 100. Tukio lile lilisababisha waongezeke walinzi toka 4 hadi 10 wenye silaha za moto waliokuwa wenye mafunzo ya kipolisi. Baada ya kufuatilia ulinzi wa getini ili kutafuta ubora na udhaifu wao, niligundua hakukuwa na ulinzi madhubuti kutokana na tukio lile kutokea muda mrefu. Pia ilionekana mhusika mkuu walikuwa wamemuua, hivyo kusababisha kupunguza toka 10 hadi 4 wenye silaha walikuwa wawili. Baada ya kifo cha mama, hakuna aliyekuwa na hofu ya kuvamiwa tena kwa kuamini mzizi mkuu wameung'oa. Niliamini hawakuwa na wasiwasi wa mtoto wa marehemu kuja kulipa kisasi baada ya kumsaka na kumkosa. Nilifikiria njia tofauti za kumshambulia, lakini sikutaka kifo chake kiwe cha kutisha kwa familia yake. Nilihitaji tukio ambalo lingeonekana kama uvamizi wa kawaida, ili wake na watoto wake wasiwe na kumbukumbu mbaya sana. Baada ya kutafakari na kupangilia mbinu tofauti, hatimaye nilipata njia mwafaka ya kumaliza mchezo huu. Japokuwa nilijua kuwa kutekeleza mpango wangu hakutakuwa rahisi, nilikuwa tayari. Wazo lilikuwa kucheza na walinzi wenye silaha, kisha naingia ndani na kumuulia mbali. Wazo lile sikuliafiki. Sikutaka kifo chake kiwe kumbukumbu mbaya kwa mke na watoto. Nilitaka wasikie tu amevamiwa na kuuawa kwa vile ni mzazi na mume. Wangelia kwa kumpoteza mpendwa wao, lakini mwisho wa siku wangenyamaza na maisha yangeendelea. Baada ya kutafuta njia mbadala ambayo nilitaka mchezo uishie mlangoni, nilijikuta nikitabasamu baada ya kupata ufumbuzi. Japokuwa nilijua uvamizi wangu utakuwa mgumu kiasi, lakini ningekuwa nimetimiza kisasi changu kwa kumalizana na Balize kwa kisasi cha jino kwa jino, jicho kwa jicho. Najua una hamu ya kujua nitafanyaje kumaliza Balize ikiwa geti lake la otomatiki, gari likikaribia mlango wa getini unajifungua wenyewe. Baada ya kuridhika na mpango wangu wa kumaliza mtu muhimu kwenye kisasi changu, mpango uliochukua wiki 2 ukichanganya wiki 2 za mchungaji ilichukua mwezi mmoja, niliona mpango wangu umekwenda vizuri. Kilichosubiriwa kilikuwa utekelezaji niliokuwa na hamu nao kama nyama ya kuchoma. Nilihamia mtuhumiwa wa tatu ambaye ni Josefu. Yeye nilikwenda kwenye ofisi zake zilizopo Kigamboni ambako alikuwa na matenki ya mafuta. Ofisi yake ilikuwa ghorofa 2 ya vioo vitupu. Kila niliyekwenda kwenye ofisi yake alionyesha mtu mwenye fedha nyingi kuanzia majumba yao kama kasri. Pia hata usafiri wao, familia zao ulikuwa wa gharama kubwa. Kuonana na Joseph haikuwa kazi kubwa, hasa kutokana na biashara zake. Alikuwa akikutana na wafanyabiashara wengi kutoka ndani na nje ya nchi. Hakuwa mtu wa majivuno, hivyo kuingia ofisini kwake hakukuhitaji nguvu kubwa zaidi ya kuingia kama mfanyabiashara. Baada ya kuangalia utaratibu wa ofisini kwake, nilihamia nyumbani kwake Masaki kwenye kasri ya mabilioni ya pesa. Moyoni bado sikuamini watu wagawane milioni 650 kufanya makubwa kama yale. Kumbe nilijua kuna siri nzito nyuma ya pazia. Nilijiuliza ni siri gani iliyowapa mabilioni ya pesa? Kuwa na subira, tupo pamoja. Jumba la Josefu nalo lilikuwa linalindwa na kampuni binafsi ya ulinzi. Baada ya uchunguzi wa kina, niligundua kulikuwa na walinzi watatu, wawili wa kiume na mmoja wa kike, na mwenye silaha alikuwa mmoja. Kwa ulinzi ule niliamini kazi yangu itakuwa nyepesi. Baada ya kupanga mipango yangu yenye mpango A na B, A ilikuwa kumuua mtu ofisini na B Kummaliza nyumbani, zote kwangu zilikuwa poa tu. Lakini mpango A haikutakiwa kutumia nguvu zaidi ya akili na mlinzi kujiona bwege. Mpango B, akili na nguvu zinaweza kulingana, lakini mara nyingi nguvu hutumika zaidi au kutumia silaha ya moto. Tofauti ofisini, unamuua mtu kama kuku wa mdondo, tena bila kelele, na unaondoka na kuaga wenyeji wako bila kujua chochote kilichotokea ndani. Wakija kushtuka wewe haupo. Baada ya kutoka kwa Josefu Makiki, ambapo nako nilitumia wiki 2 kufanya uchunguzi, nilihamia Kigamboni kwa Alhaji Swalehe. Kutokana na kushiba dini, huduma zake zilikuwa nzuri. Uchunguzi wangu ulinifanya nijue mapungufu mengi ya kumfikia na kufanya mambo yangu na kuondoka bila mtu kujua kilichotokea ofisini. Kwa vile Alhaji Swalehe alikuwa akitoa misaada ya watu wa kila rika, pia kila mwaka aliwapeleka mashujaa kuhiji Maka. Nilitumia nafasi ile kuhakikisha namfikia kwa kupitia mwaliko wake mwenyewe. Mwaliko wake haukuwa tofauti na mtu kumwalika mtoa roho ambaye akiondoka anaondoka na roho yako. Baada ya kumaliza kuratibu mpango wangu wa mtu wa nne, nilifunga safari mpaka Mwanza kwa Mabula, kwa vile nilikuwa na picha nzima ya kila mmoja aliyehusika na kifo cha wazazi wangu. Ili kufanya kazi yangu vizuri, nilipofika Mwanza, nilipanga kwenye hoteli ya Crest iliyo jirani na ofisi za Mabula, ambayo ipo kwenye mkutano ya barabara ya stesheni za Kenyatta kwenye jengo lake la ghorofa 17. Unaweza kufuatilia hadithi hii kupitia mtandao wa Mwananchi au Mwananchi Digital katika YouTube. Hadithi hii imetungwa na Ali Mbetu na kusimuliwa nami Jesse Tunuka wa Mwananchi Digital.